Gido, enyewe leo ilikuwa noma sana mwana.
Usijali, hizi ndo kazi za kwetu kijijini.
Da! Mazee, yaani hii kazi mimi sijazoea kabisa yani.
Cool down, utazoea polepole tu, haina haraka.
Basi fresh mwanangu, acha mimi nikaoge kidogo.
Njia ndo hiyo. Dogo wangu unasemaje? Mimi ni msanii wa huku kwetu kijijini, natambulika kama Gido Master.
Hivi kaka, utaenda kucheza hizo game mpaka lini?
Alafu wewe fata mambo yako, hayakuhusu haya.
Mimi sikusumbui, lakini kwa nini usiende kufanya kazi ili upate hizo pesa?
Wewe nimekuambia ufate mambo yako, wacha kunisumbua.
Haya, mimi naondoka na nitarudi baadaye.
Sawa, ondoka.
MENTOR, unaenda wapi asubuhi hii?
Hii? Sasa nataka nikae ndani kama maini.
Hapana, sikumaanisha hivyo. Umenifikiria vibaya sana.
Oya. Kuna mshikaji wangu naenda kumcheki hapo juu. Nakuja baadaye, fresh.
Basi haina noma, fresh tu, utanikuta mageto mimi.
Poa, imeisha.
Mama, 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 nimeshinda 10,000 mama leo.
Mwanangu, hivi utaacha lini kucheza hiyo michezo?
Mama, mimi nimewini na nimewini pesa kubwa sana. Sasa mama, unaongea nini mama sasa?
Hata kama mwanangu, lakini hiyo michezo siyo mizuri kabisa, kwa sababu inakufanya unakuwa lezi na mvivu sana mwanangu.
Mama, ukweli ni kwamba mimi siwezi kuacha kubeti hata iweje.
Haya, sawa, sasa unataka kunielewa, endelea. Lakini wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ah, basi sawa, maana tayari mama umeniharibia tayari siku yangu yani. Basi full, acha mimi niende zangu kwa misako yangu.
Sawa.
Da, leo ni siku ya nne. Menta bado hajarudi. Atakuwa alienda wapi? Ngoja niende nikamtafute.
Kaka, kwani unaenda wapi?
Umeanza hivi kunisumbua asubuhi asubuhi.
Sawa, mimi pia baadaye nitaondoka tena kwa shangazi.
Hapo ukitoka usisahau kuufunga mlango. Nenda zangu maskani.